7,000 wasiojiweza chini ya shirika la kushughulikia maslahi ya watoto nchini CWSK wako kwenye hatari ya kupoteza maisha yao ama kukosa makazi bora iwapo serikali itaendelea na mipango ya kufunga baadhi ya mashirika. Kulingana na stakabadhi mbele ya bunge, hili litahatarisha maisha ya watoto hao. Waziri wa Leba Alfred Mutua ameomba wabunge kuingilia kati kuhakikisha kuwa shirika hili halifungwi. Amezungumza alipofika mbele ya kamati ya ulinzi na jamii ya bunge la kitaifa inayoongozwa na mbunge wa Thika mjini Alice Ng'ang'a.
My question to you, Daktari, is that were you in that particular cabinet meeting? And it was being ratified that a Child Welfare Society is not going to be funded by the government of Kenya.
I spent over 20 minutes defending the child welfare. But a lot of issues came up, a lot of legal issues came up, a lot of issues about their organizational style came up, about their mandate came up. And the argument that was placed was that the ministry should take in the responsibilities that they are unable to take with the cuts.
I fully agree with you that this is a very serious matter. 700,000 children put under the bus by just the stroke of a cabinet pen.
As the committee, if it is not you who is doing the implementation team, we would also want to sit down with the implementation team, because members who are seated here today understand better what the Child Welfare Society of Kenya has been doing. We have visited several homes because we have so many questions to the implementing team, those ones who are implementing this issue.
Wakazi wa eneo la Bisil, kaunti ya Kajiado, wameelezea